Sasa sijui, wacha nipige kinara kwanza nijue rada itakuwa gani. Halo kiongozi, rada itakuwa gani?
Yes. Ah, bana, kwani mulienda aje nyinyi mmekimbia mkaelekea sehemu gani?
Sasa hawa watu walikuwa mapolisi kweli?
Ah, sijaelewa lakini sasa unajua inafaa tupatane. Kwa sasa hivi uko sehemu gani?
Sasa hata mimi sielewi niko pande gani, lakini niko sijui nikwambiaje.
Una wenzako?
Niko peke yangu kwa sahii.
Sasa tufanye hivi, yetu pande ya tatu.
Oh, pande ya tatu.
Basement yetu ile sehemu ya tatu tupatanie pale kwa lile jiwe. Tuongee kidogo, nadhani itakuwa sawa.
Lakini uko peke yako?
Niko peke yangu, sikuwa na sasa uko peke yako, uko sure?
Mimi niko peke yangu. Mimi niko peke yangu kwa nilikimbizwa tukaachana.
Hauna KK? Oh.
Sasa sijui hao wengine wako wapi.
Sawa sawa, wacha wewe kuja nitashughulikia.
Sawa, nakuja sahi sahi.
Okay, haraka.
Poa. Wah, sasa sijui niende hivi, niende hivi. Acha niende hivi.
Hao vijana wanajifanya wajanja sana. Niko na picha zao paka hapa hivi. Wanajifanya wajanja sana. Hao lazima tutawashika hao. Wataona moto. Oh, ofisa amenitumia picha zao zote. Hao lazima tuweke ndani. Picha zao zinatembea kila mahali, kwa gazeti, kwa TV, kila mahali tunawashika leo. Hakuna kuwapembeleza. Hata kama ikuwa siku gani lazima tuwashike. Huyu nikitumia hivi hiyo picha undercover clip ataona venye atafanya hawa vijana. Wacha kwanza nisambaze picha zao kila mtaa, hii mtaa yote ndio tujue venye tutafanya. Hawa vijana wataona moto hao. Wanajifanya na madawa za kulevya huku, wataona. Ah, madam.
Oh, yes.
Kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Mimi ni ofisa na kuna vijana natafuta.
Aha. Vijana?
Sijui kama nikikuonyesha picha moja. Hawa vijana wametusumbua sana na madawa za kulevya hii mtaa.
Ah.
Sasa hawa vijana tulijaribu kuwashika wakatoroka.
Ah.
Na sasa tumeenda tumetengeneza picha zao tunawatafuta kwa ground. Kidogo. Ona huyo? Hiyo ni suspect mmoja. Wako wanne.
Huyu?
Na ukipata hiyo sura moja hivi ukipata useme ndio huyu. 100,000.
Eh?
100,000.
Serious, serious.
Mimi ni ofisa.
Pole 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 pole.
Kuna picha nne hapo, kuna zingine hapo tatu.
Hii sura nishaiona mahali.
Ukisema tu mali ya vijana wako 100,000. Yes mkubwa. Ya niko kwa ground. Ya bado napambana. Napeana mapicha by jioni news itakuwa kwa TV. Mmoja akipatikana atatoa wengine. Sawa sawa mkubwa. Huyu ni mkubwa wangu ndio naongea naye saa hizi.
Ofisa, hii picha ni kama ni mtu nishaimuona mahali. Kuna siku fulani nilikuwa anatembea kwa barabara fulani pale hivi.
Pole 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 pole.
Sasa madam, 100,000 yako. 100,000 yako. 100,000 yako.
Cheza kama wewe. Leta wewe vijana tuweke ndani wewe kule 100,000.
Aha.
Utaweza kazi?
Hayo kazi naweza.
Utaweza kazi?
Nitaweza.
Sawa sawa, leta namba yako. Nakutumia hizo picha kwa WhatsApp.
Ah.
Namba, weka hapa namba. Hao vijana wanajifanya kichwa ngumu sana. Hii ni serikali. Hii ni serikali.
Hiyo hapo namba yangu.
Sawa sawa. Ukiona unapiga hii namba haraka haraka.
Sawa.
Ukimwona tu macho yako ukimwona hivi call hii namba. Security iko tight, usiogope.
Sawa.
Usiogope madam, umesikia?
Sawa officer.
100,000 cash money.
Officer sawa.
Sawa sawa.
Aya, sawa. Kwa
Sawa, bado mimi nafanya upelelezi na bado naonyeshana picha kwa watu wengine.
sawa, lazima tusaidiane officer.
Ule mtu mwenye anapata watoto tunaweka ndani wote. Wanajifanya wagaidi hapa na hawajui kitu wanafanya.
Sawa.
Hii ni serikali.
Sawa officer. Aya, bye.
Sawa. Sawa sawa.
Pesa? Pesa. Ah, lazima. Lazima. Lazima hiyo pesa nipate, lazima. Na vile uchumi wa Ruto vile iko mingi. Wenyewe lazima hizo pesa nipate. Hiyo pesa. Tena tumeng'ang'ana kupata pesa. Lazima nipate pesa za free kutoka kwa hiyo ofisa. Lazima.
Nikipata watu wengine kama hao watatu hivi, sasa nataka nipate mwanaume mmoja ndio sasa ikuwe set. Nikienda kwa mkubwa wangu nimwambie ukweli. Ground iko sawa, hao vijana wanatafutwa. Hao vijana wanaweza wakaepa serikali hivyo. Acha niende town sasa.
Yaani kijana afiki bwana, na nafikiri sisi wapo sasa. Sasa hii maisha yangu, maisha imekuwa hatari. Nasalitiwa na kijana ujinga ujinga. Maisha yangu ishakuwa hatarini sana. Hii masaa si ya kujificha. Masaa ni ya kusonga, itabidi niteremke teremke huko chini. Juu manze venye nazidi kukaa hivi, manze watu wanaweza ona nakaa mwizi. Unajua pia kukaa kwa vichaka hivi na mtu atashindwa nafanya nini. Itabidi niendeende hivi mbele. Kwa sababu nikizidi kukaa hapo naona kama huyo msichana anakaa kunishuku huyu. Hapo naona nitasalitiwa, itabidi niondoke hapo. Yeah, itabidi niondoke hapo ndio wasee wasinione mimi kama mtu mbaya. Lazima kuwe na hesabu pia. Mimi naitwa Mr. JJ, siku zote sipangwi.
Afisa. Uko wapi? Uko hapa Shell. Shell, Shell, Shell. Eh. Sasa acha nione.
Tunaenda hivi.
Kuna njia hapa.
Kuna njia ya kwanza hapo hivi. Unaweza ingilia hapo.
Kwaje?
Kiongozi, nimekimbizwa. Sasa sijui yako pande gani.
Usijali.
Umewacha wapi?
Usijali. Mimi nilivyohandwa, Nimesalitiwa.
Na nani sasa?
Yule kijana alileta madawa. Huyo jamaa, sikiza.
Na nilikuwa na shuku tu.
Bana, nilijua lakini inakubalika.
Aha.
Lazima sisi watu wenye ambayo tunatafuta pesa tupite njia ngumu ngumu ndio tufaulu.
Sasa tumfanyaje? Huyo kijana.
Miti ya matunda lazima ipigwe mawe. Umetumia simu gani kwanza kabla tujaongea?
Hii nimetumia smartphone.
Ah, yeah.
Lakini sikiza, sikiza, sikiza.
Shit.
Sikiza.
Hakuna cha kusikiza wale wa jamaa sasa tutabambwa.
Ah, nimeitupa huko, nimeitupa huko. Nimeitupa huko.
Semaje wewe? Kwa hiyo una simu hapa.
Sasa natumia hapa.
Unasema aje?
Sasa niko na hii. Hiyo ingine, unaona venye nimeruka huko?
Umeruka huko wapi? Umeruka huko.
Unaona kwenye ile base yetu ya kwanza? Sikiza.
Shit, yeah.
Ile base yetu ya kwanza. Nikiruka hivyo nikaitupa after kuongea naye cause najua
Kwa hivyo umetupa kwa mtaa ya kwanza huko.
mta ya kwanza huko.
Wale majamaa ingawaje unajua sasa sisi tumeshaturakiwa, unajua bado hii ni area moja, eh? Sasa kwa hivyo inabidi sasa hapa.
Sasa nao wengine si wanaweza tuseti pia.
Pana, unajua shida ililetwa na Mr. Kruger. Yule jamaa ni msaliti kwanza. Inafaa yule kijana mnitafutie. Kwanza niambie mbona yeye alikuwa ananyoshea kidole pande ya kuonesha huyu ni bosi. Unajua sasa hapo mmenisaliti wewe mwanangu. Eh? Afu sasa nyinyi mnakimbia mnacho tajiri yenu. Sasa kwa hivyo kuonesha mshahara ambao mimi nalipa utoshi.
Si hivyo.
Sasa wale vijana mimi siwaelewi ni vijana, au vijana mimi siwaelewi kama ni serikali, mimi siwaelewi kama ni DCI, CID
Sasa hivyo ndio hata mimi ndivyo nilishtuka. Ikabidi tu kwanza nije.
ama ni mtu tunapigana na yeye kuhusu biashara. Kwa sababu hiyo biashara hiyo pesa ni nyingi mwanangu, nishapoteza.
Tunafaa kuchunguza. Tunafaa kuchunguza kwanza. Sasa tufanyaje?
Fanya hivi.
Tukae ama
Mimi hata hii simu nahitaji kuitupa sasa hivi. Na hii inafaa itolewe laini itupwe sasa hivi.
na nikuulize, tukiongea na ulikuwa unatumia simu gani?
Mimi nilitumia simu nishaitupa. Mimi hutumia simu za nyingi. Mimi na simu, mimi tajiri.
Oh.
Hii simu ni nyingine, ile nilikuwa napiga nani nyingine.
Mimi sitaki kulala ndani, sitaki kula nini?
Mimi ni bosi. Sasa sikiza. Mimi nataka ufanye kazi vile inafaa. Mr. Kruger, enda ukamtafute huyo jamaa. Kwa sababu wale wa jamaa washaanza kutuwekea wanted sisi.
Sina nimejua.
Unajua huwezi ukatorokea serikali. Huwezi ukatorokea serikali. Sisi kwanza tushaingia kwa meno ya simba. Na mamba imepanua mdomo hivi. Saa hii inafaa tuanze kuficha sura. Wale majamaa wakati wametushika hivyo, wana sura zetu.
Wali.
Na kama ni serikali, lazima tutabambwa. Sasa nataka ufanye kila kitu ili tusibambwe.
So huyo Kruger umesema kichwa ama?
Nataka ya kwanza ficha sura, tunaficha sura. Ili sasa wewe kama umeficha sura, itakuwa rahisi kutembea kwa raia, utafute Mr.
Okay, sawa. Sawa.
Kruger. Mwambie Mr. JJ anamhitaji mara moja anitafute.
Nilikuwa nataka nikulete kichwa ndio confirm niko mambo iko sawa.
Pana, sitaki kumuua, amenisaliti kinyama, lakini nataka kuongea na yeye.
Ama niseme oh.
Maana biashara sikuwa nimemaliza na hakunipa jibu yoyote. Tumetenganishwa tu ghafla, umeona? Si kama unanipata?
Nakupata.
So unaona mshahara bado hamkula. Sasa tulitenganishwa kama hatujaongea, hatujamaliza biashara. Kwa hivyo nataka unitafutie kijana, nijue kama Mr. Shambenzi alipeana mzigo ambao nilikuwa nimeigiza.
Sawa.
Sasa unaona,
By jioni hiyo kazi nitakuwa lakini
ficha sura, hakikisha uonekane. Hakikisha uonekane, maana hii macho ine utaonekana tu.
oh, hii
Hii sio ulinzi tosha.
nitaitoa.
Tunataka tufanye biashara chini ya maji. Sitaki kushikwa. Na kama unataka kushikwa, mimi kaa tajiri yako sishiki. Mimi na connection.
Yeah.
Na connection. Maana na watu na kupitia hao watu wewe utaponea kama utafanya vile nimekuambia. Tafuta huyo kijana, letea mimi, alafu tutapanga vile tunaongea.
Sasa siwache mimi niende hivi, nianze hiyo kazi.
Make sure uonekani.
Sitaonekana.
Make sure uonekani. Unasikia? Nisikuwe ni kama naongea na nguvu nisikike. Sasa wewe nenda hivi.
Sasa ndio niko nauliza tupatane kwa base gani? Cause base ya kwanza ndio hiyo wametuona.
Wamejua na hii ni base ya pili.
Liza, mimi huitwa Mr. JJ. Siku zote mimi sipangwi. Nataka ufanye hivi. Ukishapata hiyo kijana, nipigie simu mara moja, alafu nitakupa sehemu za kupatana.
Sawa.
Fuata maelekezo.
Hapo iko sawa.
Fuata maelekezo. Safari njema.
Sawa.
Kisha uonekane. Sawa? Sasa naishi na wasiwasi. Yule hata mwenye nimemwambia simuamini sana. Mimi huitwa Mr. JJ. Mimi sipangu siku zote. Sasa wanaingia kwa choo cha kike. Mimi ndaenda kuwaonesha mimi nani.
Big boy.
Yes.
Ni ngapi?
300.
300. Kabisa. Nishafika kwa wapi? Kwa hapa hivi nishafika. Saa kiasi kiasi. Kabisa. Shikia. Si unajua mavijana hawa wanajifanya juaji huku hivi. Uliliform kwanza? Boy, big boy. Vai, uliliform?
Yes.
Hmm?
Baadaye.
Si unajua sana vijana sana masaa ya kazi. Si unajua kazi sasa.
Kabisa.
Za saa masaa ni ya masaa ni ya kazi.
Ya kazi, eh? Okay. Sasa nijenge hiyo sote yako hapo.
So tatu. Pinduka. Sawa.
Sawa, asante kabisa. Asante.
Hello sir. Kabisa.
Ah, mkubwa.
Big boy.
Naona umekuingilia.
Naje.
Poa poa.
Juu. Unaona GPS?
Eh.
Unaona vile inaenda? Hiyo simu iko hapo hivyo.
Hapa hivi wakikunywa pombe na kunywa busa hapa. Na hao vijana wamepatikana na madawa. Hizo madawa ni za pesa mingi.
Naijua.
Naijua kabisa. Wako hapo Lukenya? Twende afande. Au tunaweka.
Kwaje, uko poa?
Niko fiti.
Kunifikisha pale Shalom ni pesa ngapi?
350 hapo.
350.
Eh.
Naweza kupea 300.
Haiwezi boss.
Ah, boss, chukua 300. Sasa hii kamekuwa ngumu kidogo.
Haiwezi. Saizi unajua mafuta pia iko juu.
Eh.
Eh.
Ah, sawa. Unipeleka.